Sibu. Mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari? Nzuri? Eh bana, karibuni sana.
Inakuwaje? Poa poa, shwari.
Fresh kabisa.
Uhakika.
Eh bana, uhakika mwingi. Inakuwaje mzee?
Kazi kazi vipi?
Fresh. Eh bana, kwanza pole na safari.
Shwari kabisa. Mungu ni mwema bwana, tumerudi nyumbani, tumerudi tukiwa na afya njema kama unavyotuona.
Yeah. Safari ilikuwaje kutokea Russia mpaka Tanzania? Tunafahamu ni mbali.
Ni kweli ni mbali na kutokana na uchovu tumechoka sana, fight ilikuwa tough sana. Lakini kikubwa ukimaliza salama fight na tumerudi nyumbani kama hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Watanzania wengi hawajapata kuiona fight yako. Kwa kifupi, tunafahamu umechoka, unatakiwa ukapumzike. Kwa kifupi, unaweza ukaelezea mazingira ya Russia, fight ilikuwaje mpaka umemaliza na umerudi Tanzania?
Fight ilikuwa ni ngumu kutokana na bondia aliyokutana naye, ilikuwa ni bondia mzuri na ni bondia mkali, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3. Unajua ukikutana na Mrusi mwenye nyota 3 na kuendelea sio kazi rahisi. Lakini kitu ambacho nilichokifanya huku watu wenyewe kule walishangaa, sababu nilicheza ngumi nzuri ambazo kila mtu alivutiwa nazo. Umeona? Ndio maana nimeweza kumaliza, na ukiangalia ile fight sio kama yeye kashinda, sema ndio kwa sababu ukishacheza nyumbani ni lazima matokeo yawe nyumbani tu, ni hivyo. Lakini mimi nashukuru, yani nimemaliza kama unavyoniona, nimeingia Tanzania sasa hivi nikiwa na afya njema kabisa na kocha wangu kuja kunipokea.
Okay, wakati tumeona ile face off, wakati mmeenda kufanya, tulikuwa tunaona bondia kama alikuwa mdogo hivi, wakati kwenye fight kwaja tukaona tena kama ni mtu mwingine tofauti. Ama mazingira sisi tulikuwa tunajiuliza huku nyumbani. Kwa upande wako Nasibu, ulionaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, kwa sababu hata alivyopima alikuwa ni mdogo mdogo, lakini siku ya mechi nilimuona, mimi mwenyewe nikashangaa mbona kama kabadilishwa.
Yeah.
Nikataka nikasema huyu kabadilishwa, nikamwambia second wangu, oya vipi kajabadilishwa huyu?
Yeah.
Anambia acha mapepe wewe ndo yule yule. Kwa sababu kuna vitu hawa wanatumia, sababu hata wakati tunajiandaa pale nilikuwa namuona kabisa wengi Warusi wengi sana wanatumia sana vidonge, sababu nilikuwa nawashuhudia kwa macho yangu wakiwa wanakunywa vidonge alafu ndo waingie kwenye ringi.
Yeah. Yeah.
Sasa lakini mimi sikuwaza kwa sababu nilikuwa tayari nisha train, nilikuwa naamini ufiti wangu utanisaidia mimi.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nilichokuwa naamini mimi ufiti. Yeye hata anywe vidonge, hata anywe 50, hata 100, lakini mimi nilikuwa naamini ufiti utanisaidia. Yeah.
Tabia ya Warusi mara nyingi ukienda ukimaliza nao wana tabia ya kutaka urudi. Wewe kwa upande wako umejipanga vipi kurudi kwenye ile nchi?
Ni kitu ambacho ni kweli kwa upinzani nilioonyesha wamehitaji tena mwezi wa 5 nigeuke nirudi tena kwenda kuwapa tena upinzani. Sema nitakaa na uongozi wangu, tutashauriana, ikiwa vizuri zaidi tutaelekea kufanya kazi, ikiwa bado haijawapendeza tutaachana nayo. Kwa hiyo kitu ni uongozi wangu, management yangu ndio kitu ambacho cha mwisho kabisa.
Oh yeah. Tukiwa tunamalizia kwa sababu tunafahamu umechoka. Wakati umeenda zako kufanya mazoezi, kwa sababu tunajua uliweka kambi pia nje. Wakati umeenda kuweka kambi nje, kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea Tanzania huku. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni issue ya Mwakinyo, nafikiri ulisikia.
Ya, hiyo nilisikia.
Neno lako ni nini kwenye ile scenario ya Mwakinyo na yule dogo ambaye inasemekana alikuwa ameenda kuchukua nazi na vitu kama, nafikiri ulisikia.
Ya, nilisikia, lakini sasa kwa leo hapa jinsi nilivyo siwezi kucomment neno lolote kupitia katika hiyo issue. Sababu nimechoka, nisije nikaongea kitu kingine tofauti afu mimi nikaonekana mtu mbaya tofauti, kwa sababu acha kwanza akili yangu itulie, kwa sababu sikurudi na mawazo hayo na sikurudi nikijua kama nitauliza hilo swali. Kwa hiyo sikuwa hapana, siwezi.
Kimapokeo, wewe kama wewe, ikitokea scenario kama ile kwa upande wako, wewe ungeitreat vipi? Yaani kwa mfano mtu amekuja kwako na issue kama ile imetokea, wewe ungeitreat vipi?
Mimi ningefanya kama alichofanya yeye tu, kwa sababu nimeshaonekana ni mwizi. Sasa mimi nitafanyaje wakati mwizi dawa yake kupigwa? Sasa mimi nitafanyaje?
Wewe ungemkanyaga tu.
Sasa mimi nitafanyaje hilo swali? Sasa mimi nitafanya kama alivyofanya yeye. Sasa Champezi mimi nitafanya kitu ambacho sio yeye tu, mtu yeyote, sio yeye tu, mtu yeyote ambaye unajua unamkamata mtu alafu unamuweza, unaweza kummiliki kwa chochote unachoweza kufanya.
Kwa unamuunga mkono. Yeah.
Au unafanya tu, si unamuweza afu mambo mengine yatakuwa baadaye.
Os.
Os.
Bana kocha, hongera sana. Tunaona matunda ya mazoezi ambayo tunaona mnapeana kila siku ofisini pale, yameenda kulipa kwenda kumaliza round zote. Nchi kama ya Russia tunafahamu mabondia wao na bondia wa nyota tatu sio mchezo. Hongera sana kwako kwanza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Cha kwanza ni uzima na afya. Bondia ameenda salama, amerudi salama. Ni kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillah, kwa sababu cha kwanza ni afya. Ukiona bondia wako amesafiri, akarudi na afya njema, swala la kushukuru. Haya mengine yanafuatia. Yes.
Tunafahamu ubora wa Nasibu hususan anapokuwa kwenye away match. Anapokuwa nje anakuwa ni mtu hatari sana, hata anapokuwa ndani. Lakini nchi kama ya Russia ulitegemea kuona kile ambacho ameenda kukifanya?
Yes, na nadhani Nasibu kufanya hivyo ni kawaida yake, kwa sababu hata mara ya mwisho tulienda Guinea alifanya the same thing, but pia alienda kabla ya Guinea ilikuwa Norway pia alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kawaida yake. Yani kawaida yake. Yani kawaida yake kumaliza au kumpiga mtu KO. Yes.
Alright, turudi kwenye issue ambayo nilikuwa namuuliza Nasibu hapa. Tunafahamu wewe ni sensei wa karate lakini pia ni coach wa boxing. Kunakuwa kuna miiko yenu mnafundishwa the way mnavyotreat mtaa na vitu kama hivyo. Scenario kama ile ya Mwakinyo coach, kama coach ile kama wewe ungeitreat vipi?
Cha kwanza kabisa sijui nisemeje, kwa sababu in short ni kwamba sitaki kuwa upande wa Mwakinyo wala sitaki kuwa upande wa yule mwizi, kwa sababu of course tunaelewa sheria za mwizi. Hata dini yangu ya Kiislamu pia inasema mwizi anapaswa akatwe mkono. Ukiona mtu anakuibia unapaswa mkate mkono.